Semina hii ambayo tumeiandaa hapa, malengo yake makubwa ni kujaribu kuwakumbusha Waislamu na wasiokuwa Waislamu yanayojiri na yanayoendelea katika ardhi ya Palestine, ardhi ambayo uko msikiti mtakatifu ambao tunauita Masjidul Aqsa. Semina hii ambayo leo tumekusanyika hapa, tunataka tupeleke ujumbe kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwamba Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan watoke waitangazie dunia hali ngumu ya maisha inayowakumba Waislamu na Wakristo wanaoishi katika ardhi ya Palestine. Msikiti huu ambao uko katika ardhi ya Palestine ni kibla cha kwanza cha Waislamu. Kwa ibara nyingine nzuri, Waislamu kabla ya kuswali kuelekea Makka au Al-Kaaba walikuwa wakiswali wanaelekea kwenye msikiti ulioko Palestine. Kwa hiyo msikiti huu ndio kibla cha kwanza cha Waislamu. Msikiti huu leo hii tunapozungumza unakabiliwa ni hatari nyingi. Moja ya hatari inayokabili msikiti huu wa Waislamu ni msikiti huu kuwa hauko chini ya mamlaka ya Waislamu kwa 100%. Kwa hivyo umefikia kipindi Waislamu watoe sauti zao duniani ya kwamba msikiti huu urudi kwenye mikono ya Waislamu. Msikiti huu leo unakabiliwa na utawala ambao utawala huu hawaruhusu vijana hususan kuswali siku za Ijumaa na swala za jamaa katika msikiti huu. Hili ni jambo ambalo ni haki ya Waislamu waliseme duniani, walitangaze duniani kwamba kwa nini msikiti huu ambao ni mali yao leo vijana hawaruhusiwi na ni marufuku kuswali katika msikiti huo. Msikiti huu mtakatifu ambao ni mali ya Waislamu, ambao ni msikiti wa Waislamu, tutambue ya kwamba uko hatarini leo ya kuanguka kutokana na mashimo yanayochimbwa na utawala wa Kizayuni ulioko Israel au ulioko katika ardhi ya Palestine. Mashimo yanayochimbwa, malengo makubwa kwa kweli ni kutaka kuuangusha msikiti huu. Lakini si hivyo tu, msikiti huu umekuwa ni mahala ambapo Mayahudi wao wanakwenda katika msikiti huu na katika sehemu ya msikiti huu ambapo wao si sawasawa kusogea mahala pale ambapo ni mali ya Waislamu. Vyombo vya Umoja wa Mataifa viangalie kwa makini kwamba amani hii tuliyokuwa nayo sisi wa Tanzania, tunaiomba amani hii vyombo vya Umoja wa Mataifa vile vile amani hii wahakikishe kwamba ipo ndani ya ardhi ya Palestine. Utulivu tuliokuwa nao katika ardhi ya Tanzania, maelewano tuliyokuwa nayo ndani ya ardhi hii, tunaviomba vyombo vya Umoja wa Mataifa maelewano haya nayo vile vile yaenee katika ardhi ya Palestine.